Kuanzia nchi zinapata uhuru, nimefuatilia hizo historia zao. Nchi zote zilizogundua rasilimali waliletewa uchonganishi wa aina hii zote. Wewe kafuatilia nchi zote zilizowahi kuwa na machafuko, sio nchi maskini maskini kwenye rasilimali zote, fuatilieni. Sasa Tanzania miaka yote imekuwa Tanzania ya amani. Eti miaka tunayogundua kwamba tunakuwa nchi miongoni mwa nchi 5-6 zenye gesi nyingi zaidi Afrika, nchi 5-6 zenye akiba nyingi ya chuma, nchi 5-6 zenye hifadhi nyingi zaidi ya makaa ya mawe, nchi 5-6 zenye hifadhi ya madini adhimu mengi zaidi duniani. Mambo ya uranium, mambo ya nickel, Kabanga tu pale ile deposit yake inaifanya Tanzania iwe moja ya nchi tajiri ya deposit za nickel, za uranium. Hivyo hivyo eti ndio muda wa Tanzania wanagawanyika. Na wanaopuliza zaidi hiyo filimbi hawako ndani ya nchi. Mmejua wanaongea na nani na nani? Mnajua wanatumwa na nani? Ni nani anayewalipa? Na mimi niwaambie, waliowatuma na waliotumwa, wale wanaomezea mate rasilimali za Tanzania, rasilimali za Tanzania zitalindwa kwa gharama isiyohesabika, zitalindwa kwa gharama yote yeyote.